Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mdada Tanasha Donna Oketch. Pia tunamzungumzia Diamond Platnumz, afu tunamgusia pia na Naseeb Junior. Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye aliweza kumpata na jina lake kama design fulani hivi tunabaniwa kulifahamu, lakini limeshaweza kureleasiwa, limewekwa hadharani, kila mmoja sasa hivi anajua kabisa mtoto yule bana anajulikana kama Naseeb Junior, ndio jina lake halali la mtoto yule. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba watu sasa hivi wamezua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto yule aliweza kuzaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 2019, na ilipotimia tarehe 12 ya mwezi wa 11 2019 mtoto yule alitimiza 40 days. Tunazungumzia 40. Na kama ilivyo kawaida kwenye ile nyumba ya Madale, mwanamke ambaye anabahatika kulelewa pale kuanzia akiwa mjamzito mpaka anajifungua, anapata malezi yote, maternity yote, analia pale, huwa anafanyiwa kapati cha 40 days. Lakini imekuwa kama design fulani hivi mdada Tanasha Donna Oketch bana, tuseme sijui imemwendeaje kwa upande wake. Yani imekuwa kama kazingua fulani, maana aliweza kuandika caption ambayo ilipelekea watu wengi sana wakaamini kabisa kwamba itakapotimia bana 40 days ya mtoto Naseeb Junior itakuwa ni baba lao, itakuwa ni bonge ya party, itakuwa ni party amazing kuliko hata aliyowahi kufanyiwa Zari Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano alipokuwa na Tiffah. Unajua moja kati pia ya mdada ambaye alibarikiwa kulelewa maternity yake kuanzia akiwa mjamzito mpaka akajifungua ndani ya nyumba ile ya Madale ama familia nzima ikamlelea, ni mdada pia Zari Hassan, Zari the Boss Lady, kwa sababu alikuwa amefanikiwa kustiki na kuwekwa ndani kabisa na mkaka Diamond Platnumz, ikiwa ni tofauti na wapenzi wengine wa Diamond Platnumz ambao hawakuweza kubahatika kukaa ndani. Hapa tunamzungumzia Hamisa Mobetto, ndiye mdada ambaye tunajua alikuwa ni mchepuu, kwa hiyo haikuwezekana kuwekwa ndani pia. Lakini kwa mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, yeye iliwezekana kabisa kuwekwa ndani, akakaa akamlea Tiffah vizuri sana, na ilivyofika 40 ya Tiffah kiukweli party ilikuwa kubwa kinoma noma. Lakini kwa mdada Tanasha Donna Oketch, tukizungumzia upande wa Naseeb Junior, imeshindikana kiukweli. Hatujui sababu ni nini, lakini mimi nakusogezea sababu zinazopelekea mpaka sasa hivi mtoto yule hajafanyiwa 40. Jamani, mashangazi IG wanasubiria kuona 40 ya mtoto, lakini imekuwa kama design fulani hivi, imekuwa late na haitofanyika tena, maana siku zimeshapita tayari, zimepita siku tatu kuanzia mtoto yule afikishe 40 siku zake hapa duniani kuanzia mamake alivyoweza kumleta. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni hivi, moja kati pia ya event ambayo Diamond Platnumz ilimfanya kaspend more money, tunazungumzia Wasafi Festival, alafu pia ngoma yake ambayo ameweza kuirelease ambayo ndio ngoma ambayo inazidi kushika trend namba 1 kwenye YouTube, watu wanazidi kuifuatilia na kuipenda zaidi, watu wakipenda video. Video ni kali sana, watu wanaikubali kinoma noma, maana ametumia ubunifu wa hali ya juu, na pia gharama ndio zinapelekea mpaka watu wanafunga na kusema unaona bana, yule mtoto ameshindwa kufanyiwa 40 days kwa sababu ya ngoma ambayo baba yake ameitoa. Ile video ya baba lao inasemekana kwamba imemla sana Diamond Platnumz hela ndefu kinoma noma, ndio maana akashindwa mpaka sasa hivi kuhakikisha kabisa kwamba anamtimizia mwanae kile ambacho alikiahidi. Lakini pia kwa upande wa mdada Tanasha Donna Oketch hatujaelewa. Watu design fulani hivi kama wanasema huyu dada ana nyota kabisa, yani anakuwa ana lost maana hajafanyiwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Aliweza kuandika kwenye akaunti yake na kuwaambia watu kabisa kwamba mtu yote ambaye ana feel vile ambavyo yeye anataka Tanasha Donna aweze kumfanyia mtoto wake huyo Naseeb Junior, basi watu wamdie, unaona eh? Alafu kile ambacho watu wengi watakipendekeza, yani kile ambacho kitapata kura nyingi ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch atakifanya. Ndivyo aliweza kuwa promise mafans. Kwa hiyo mafans wakawa na uhakika kabisa ya kwamba soon tu huku tunakuelekea, itakapofika ile siku ambayo ni 40 ya Naseeb Junior, basi atafanyiwa bonge ya party, bonge ya sherehe. Lakini ikawa ndivyo sivyo, mambo yakaenda tofauti kabisa. Mtoto yule ameingiza 40 ya Tanasha Donna aliweza kuposti tu na kuandika akishukuru ya kwamba mwanae tayari ameshafikisha siku 40 na anashukuru kabisa, ameweza kuvumilia, amekaa ndani, ametulia, hajafanya kitu chochote ambacho cha kitofauti. Akampa pongezi pia na mwanawe kwa kufikisha siku 40. Lakini hakuna mwingine kwenye ile nyumba ya Madale ambaye aliweza kumuishi mtoto yule kwa kufikisha siku 40. Alikuwa ni mama yake tu mwenyewe ambaye ni Tanasha Donna Oketch, ndiye aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya IG na kumuishi mtoto wake huyo hapo, jamani, Naseeb Junior, mtoto ambaye kiukweli anamfurahisha na kumfanya yeye hapo sasa hivi anaitwa mama fulani, unaona yani imetoka kule kwa kuitwa mpenzi ama Tanasha Donna Oketch, sasa hivi anaitwa mke mwenza na Zari Hassan, mama mwenza na Zari Hassan. Majina sasa hivi ni mengi kiukweli. Sasa hivi pia na yeye anawekwa kwenye kundi moja na kina Hamisa Mobetto pamoja na Zari Hassan, unaona eh? Lakini imekuwa kama design fulani hivi, watu sasa hivi wanalonga sana, wanalonga kwenye mitandao ya kijamii. Tunazungumzia IG, Facebook na Twitter. Wanauliza ni kwa nini mtoto huyu hapa ameshindwa kufanyiwa 40, na mama yake alipromise vitu vingi sana. Alipromise ya kwamba itakuwa ni bonge ya party, Bonge ya sherehe itatisha kinomanoma. Hata kipindi ambacho anafanyiwa ile baby shower kabla hajaweza kujifungua mtoto huyu, pia aliahidi akasema mwanae hatotolewa wala hataonekana kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile jina halitawekwa hadharani mpaka atapofikisha 40. Lakini kabla hata mtoto yule hajafikisha siku 40, jina liliwekwa hadharani, na pia vile vile mtoto yule pale aliweza kuonekana akiwa na baba yake, akaweza kupostiwa postiwa, lakini bado hatujaonyeshwa face kamili ya mtoto yule. Lakini mimi nikueleze tu kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa mengi sana. Mafanzo wanajiuliza ni kwa nini mtoto Naseeb Junior hajafanyiwa 40 days. Design fulani hivi kama watu wanaona ya kwamba Tiffah anapendelewa sana, yani kiupande wa baba yake. Unajua Tiffah alifanyiwa mambo mengi sana ya kitofauti kuliko watoto wengine wote ambao Diamond Platnumz ameweza kuwa nao. Mimi nikueleze tu, nahisi Tiffah alifanyiwa vile kwa sababu alikuwa pia ni mtoto wa kipekee kwa Diamond Platnumz wa kike, alafu alikuwa pia yuko na baby mama ambaye waliwahi kuwa ni nice couple sana kati ya Zari na Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi kuna watu wana imagine kama Zari na Diamond Platnumz wakirudiana itakuwa imetisha zaidi. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba tunastiki kwenye story yetu, mimi naendelea kukusogezea story ambayo imenifanya mimi niketi nikusogezea kwamba ni kwa nini Naseeb Junior hajaweza kufanyiwa 40 days. Mimi nakufungukia ile ambayo yanaonekana kuwa ni sababu konki nzito sana ambazo zimesababisha Naseeb Junior ashindwe kufanyiwa 40 tofauti na watoto wengine. Tunamzungumzia Tiffah ambaye aliweza kufanyiwa upendeleo kabisa, ilikuwa bonge ya party, yaani you can't imagine kwamba ni mtoto mdogo tu lakini amefanyiwa bonge ya party hatari vile. Nikueleze tu kwamba kuna watu wanadai kabisa kwamba baba yake, ama tukimzungumzia Chibu Diamond Platnumz, amepatwa na matukio mengi sana ambayo yamefatana fatana, kwa hiyo yakamfanya yeye akashindwa kumfanyia mtoto yule 40 days. Lakini pia vile vile wakidai kabisa kwamba ngoma ya baba lao ambayo ni video kali sana sasa hivi hapa mjini, ambayo kila mmoja ana appreciate na inaendelea kushika chati sana namba moja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ndio imesababisha mtoto huyo hapo ameshindwa kufanyiwa sherehe yake ya 40 days. Mimi nikueleze tu kwamba mambo sasa hivi yanazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anaongea lake, nobody is sure kile ambacho anakitamka, lakini watu wanafunguka sana na kudai kwamba Diamond kaishiwa pesa, ngoma ile imemtoa pesa. Pia na Wasafifestival ambayo alifanya ilikuwa na wasanii wengi, akafanya ubunifu hali ya juu. Hapo ni kwa baba mzazi. Sasa tunaingia kwa mama mzazi, mwanamke ambaye anaonekana kama design fulani hivi ana nyota sana, ndio maana ikitokea kwenye kitu ambacho yeye amekiplani na kukipanga kinashindwa kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, na watu pia wakifunguka na kusema ya kwamba sometimes Tanasha Donna Oketch ni kama design fulani hivi amemletea vitu ambavyo havieleweki Diamond Platnumz. Watu wanadisi sana, huwa wanamdisi sana mdada huyu, lakini ni mdada ambaye ni mtulivu sana na aonagi sababu yeye ya kujibu lolote, huwa anakaa kimya. Watu pia wamemwandama na kumuuliza ni kwa nini alipromise kitu ambacho amejua kabisa kwamba hakitafanikiwa, ni kwa nini pia vile vile hajamfanyia mtoto wake wa kipekee, mtoto wake wa kwanza 40 days jamani, ili pia na yeye aenjoy vile vile. Watu ukimwambia unaona kama design fulani hivi Zari Hassan anapendwa sana kuliko wewe, penzi alikuwa kwa Zari. Diamond Platnumz alioza sana kwa mdada yule, lakini si kwako. Watu wakawa na diski noma noma, lakini mimi nikueleze tu kwamba 40 days ya mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, tunamzungumzia Naseeb Junior, haimaanishi ya kwamba kwa sababu haijafanyika basi kuna vitu ambavyo vinaendelea ama kuna kitu ambacho hakipo kati yao. No, upendo upo bwana, uko pale pale, alafu unastiki na watu wanazidi kuenjoy, lakini in any means ni kwamba kuna utofauti, mambo huwa yanabadilika na ratiba pia zinabadilisha mambo. Yamkini pia Diamond Platnumz yeye alikuwa amepanga kufanya pia party ya mtoto wake 40 days, lakini si unaelewa tena mambo ya ratiba bana, ratiba zikaingiliana, mambo yakawa mengi muda mchache, ndio maana mkaka Diamond Platnumz akashindwa kufanya hiyo 40 days ya mtoto. Lakini mimi naamini kabisa ya kwamba bado mambo yapo yamepangiliwa na anampenda kinomanoma mwanae, ndio maana mpaka sasa hivi hajazungumza lolote na hajamuishi mwanae kuhusiana na 40 days. Aliyeweza kuandika tu na kumuishi mwanae kwa kufikisha siku 40 alikuwa ni mama mzazi. Tunamzungumzia mdada Tanasha Donna Oketch. Kwa kama design fulani hivi Naseeb Junior bana kasusiwa na wengi, lakini I don't know kama ni kweli, bado mambo yanazidi kuwa mengi muda mchache, lakini mimi nahakikisha kabisa kwenye huo muda mchache na kusogezea mambo matamu. Nini ambacho wewe unahisi kimesababisha Naseeb Junior akashindwa kufanyiwa hiyo 40 days? Je, ni kweli kabisa ya kwamba ngoma ya baba lao imemla Diamond Platnumz hela ndefu? Kwa sababu creativity iliyotumika pale ni kubwa sana, ametumia akili, amefikiria sana na akafanya kitu amazing. Pia vile vile ukiangalia Wasafifestival ambayo ilifanyika pia ni creativity ya hali ya juu, inaonekana pia nayo ilimla hela kwa upande mwingine pia, ndio maana akashindwa kutimiza na kufanya 40 days. Lakini tusubiri makubwa, maana Diamond Platnumz bana akishapata sehemu ya kureplace ile pesa, kwa sababu pia ngoma ama video ya baba lao ina hit kinomanoma, inazidi kutrendi, naamini kabisa atafanya kitu kikubwa zaidi kwa mtoto wake Naseeb Junior. Tena ukiangalia ni mtoto ambaye amechukua jina lake pacha wake, mimi naamini itatisha kinomanoma. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengine, lakini cha muhimu Drop comment yako, zungumzie kuhusiana na hili ambalo nimekusogezea. Unahisi kweli kabisa kwamba Baba Lao na Wasafi Festival imekuwa chanzo cha mtoto yule Naseeb Junior kuto kufanyiwa party ya 40 days ambayo iliahidiwa na mama yake, akaweza kuahidi mengi akiwa anaamini kabisa litatimia, lakini ndo hivyo imekuwa mdosho, haijatimia. Vipi, unahisi chanzo ni Baba Lao na Wasafi Festival? Drop comment yako alafu zungumzie zaidi kuhusiana na hiyo story ambayo nimekudondoshea. Mimi ni Ania na kushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa hivi. East to West Bongo Touch with the best. Bye bye.